Na katiba ya Tanzania inasema kwamba baada ya rais kufariki dunia hakuna uchaguzi mwingine unafaa kufanyika. Badala yake makamu wa rais anafaa kuapishwa kuwa rais kwa kipindi kilichosalia katika muhula wa miaka 5. Anavyoripoti mwanahabari wetu Nayoma Sampao, baada ya kifo cha John Pombe Magufuli, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan ataapishwa moja kwa moja.
Kwa mujibu wa kifungu cha 37 kipengee cha 5 cha katiba ya nchi ya Tanzania iliyotungwa mwaka wa 1977, nafasi ya rais inapokuwa wazi kwa sababu yoyote ikiwemo kifo, viongozi watatu wameorodheshwa kutoa mamlaka wakitanguliwa na makamu wa rais, lakini endapo hata kuwepo au hayuko tayari au hana uwezo kwa sababu yoyote ile inayotambuliwa kikatiba, majukumu yatamwendea spika wa bunge, na kama ana sababu yoyote ya kutoweza kumrithi rais, mamlaka yatakabidhiwa jaji mkuu.
Mimi Samia Suluhu Hassan.
Kwa mujibu wa katiba hiyo, makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ni rais mteule wa Tanzania. Mama Samia atakuwa rais wa sita wa Tanzania na wa pili kutokea upande wa Zanzibari. Aidha, atakuwa mwanamke wa kwanza kuongoza taifa la Afrika Mashariki. Rais mwingine aliyetokea Zanzibar alikuwa rais wa awamu ya pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, aliyetawala kwa miaka 10 kati ya miaka ya 1985 na 1995. Kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, baada ya kula kiapo cha urais, makamu wa rais atashauriana na chama chake cha siasa ambacho kwa sasa ni Chama cha Mapinduzi, na atapendekeza jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais, na uteuzi huo utathibitishwa na bunge kwa kura zisizopungua 50% ya wabunge wote. Siku 14 kutokea atakapoapishwa, Samia atatakiwa kupeana jina la atakayekuwa makamu wa rais bungeni. Aidha, rais akiwa mzaliwa wa Zanzibar atahitajika kumteua makamu wake kutoka Tanzania bara, ama vinginevyo, iwapo ni mzaliwa bara atahitajika kumteua makamu wake kutoka Zanzibar. Mama Samia anaingia madarakani miezi 5 baada ya uchaguzi mkuu uliofanywa Oktoba mwaka wa 2020, ambapo Magufuli alichaguliwa kama rais kwa muhula wa pili. Kulingana na sheria za urithi katika katiba, Samia ataongoza nchi kwa takriban miaka 4.5 iliyosalia, ila ataruhusiwa kugombea urais kwa muhula mwingine mmoja katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025.
Samia atakuwa na nafasi ya kuwania urais wa mwaka 2025 kama atataka kufanya hivyo, lakini ataruhusiwa kuwania kwa muhula mmoja tu, kwa maana hiyo 2025 tu.
Mfumo wa uongozi wa Tanzania ni ule wa urais ambaye anasaidiwa na makamu wake, lakini pia kuna waziri mkuu anayeteuliwa na rais. Nayoma Sampao, NTV.